Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo kwenye somo la Jumanne katika somo la pili la lesoni ya Kutoka na kichwa kinachosema visingizio vinne. Hapa tutaona visingizio mbalimbali ambavyo Musa alivitoa wakati anakutana na Bwana. Basi kabla tujaanza, kaka Machim tupatie ombi.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu muumbaji. Baba, tunakuomba uwe pamoja nasi pamoja na mtazamaji kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Amina. Visingizio. Sasa mtazamaji, leo tutakuwa kwenye Kutoka sura ya 4. Tumeshamaliza sura ya 3 kwenye somo la Jumanne na hapa tutakuwa kwenye sura ya 4. Tutaendelea hapo. Kwa hiyo unaweza ukaisoma hiyo sura ili kuweza kuwa pamoja nasi vizuri wakati tunagusia mambo mbalimbali ambayo yalitokea katika sura hiyo. Basi je, ni vitu gani ambavyo tunaviona hapa katika hivi visingizio? Oh, kwanza tuongelee hivi visingizio vyenyewe ni vipi?
Asante. Visingizio ambavyo vimetajwa hapa. Musa wakati anatumwa na Mungu kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kwa mkono wa Mungu, na yeye kama messenger, kama mtu ambaye anatumwa, alikuwa anakwepa. Yaani anakwepa, anaongea kwa kutoa visingizio hivi kama njia ya kukwepa. Na tutaona mwisho alikwepa mara 4. Ndizo visingizio ambavyo vimekaa kama somo, kama kichwa cha somo cha leo. Na mara ya 5 ilipofika, Musa sasa akatoa ombi. Akatoa ombi akasema, sasa nisaidie, unisaidie umtume na mtu mimi sijui kuongea vizuri. Sasa visingizio vyenyewe ni vipi? Visingizio cha kwanza, kisingizio kinapatikana katika Kutoka 3 mstari wa 11, ambapo Musa anasema mimi ni nani? Anauliza swali. Alipotaka kutumwa akaambiwa nitakutuma kwenda Misri, kwenda kuwakomboa. Anasema mimi ni nani hata unitume kwenda huko Misri? Unaweza ukarejelea ndugu mtazamaji, muda wetu sio mwingi sana. Na cha pili alimuuliza Bwana kwamba jina lako ni nani? Akamuuliza kama mimi nikienda kule Misri wakaniuliza umetumwa na nani, niwaambie nimetumwa na nani? Jina lako ni nani? Lakini yote haya kumbuka mtazamaji ni kwamba lengo ni kukwepa. Ipatikane sababu ya kwamba hajui jina, sababu ya kwamba mimi ni nani hata unitume, kwamba sina uwezo, sina chochote, akifikiri labda kwa nguvu zake, kama ilivyokuwa awali kwamba alivyoingilia ugomvi wa kipindi kile kabla hajafukuzwa. Cha tatu anasema, je, ikiwa hawaniamini au hawanisikilizi? Kisingizio cha tatu aliuliza, je, kama hawataniamini yani ni kama anauliza ni kwa namna gani mimi wataniamini kwamba nimetumwa na wewe? Kwa hiyo ni kama alitaka kukwepa kwamba hawataniamini, mimi niache tu. Cha nne anasema mimi si fasaha. Si fasaha wa kuzungumza, maanake sio mzuri. Inapatikana katika Kutoka 4 mstari wa 10. Na hii je, ikiwa hawaniamini inapatikana Kutoka 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale. Na jina lako ni nani inapatikana Kutoka 3 mstari wa 13 hadi 22 pale ukisoma. Kwa hizo ndo visingizio, mwenyekiti.
Kabla tujaendelea tukumbuke kwamba Musa kabla ya kwenda huku alikokuwa akiishi kwa wakati huu, alikuwa ameondoka kwa sababu, na ni kwa sababu ambapo alifanya kitu ambacho alizani huenda kingesaidia sijui, lakini akaona akikusaidia. Kwa hiyo nadhani kwa namna fulani kulikuwa na kitu ambacho aliondoka nacho wakati huo, kwamba hakuwa tena na ule ujasiri kwamba akirudi, je, mambo yatakuweje? Kwa hiyo hapa akiwa anauliza maswali Tujaribu kufikiria na pia ni nini ambacho kilikuwa nyuma yake, na pia yeye mwenyewe yani moyo wake ulikuwa mahali gani? Maana tayari tunaona huyu ni kama vile alikuwa anatamani hata achaguliwe mtu mwingine, anaona hapana, hawezi. Kaka Machibya, tuambie katika hivi visingizio ni vitu gani ambavyo tunaviona hapa?
Kitu ambacho ninajifunza, mtu ukiamua kutafuta sababu ya kutokufanya kitu chema utaipata. Yaani ukiamua sasa kutafuta kwa nini nisimsaidie huyu mtu, utaanza kuona mahitaji yako mwenyewe ulionayo mwenyewe ni mengi, na mpaka itafikia point hautatoa msaada. Na Mungu hatuiti kwa sababu tayari tuna uwezo wa kufanya, ila anatuita kwa sababu anaenda kutuwezesha. Kwa hiyo Musa hakupaswa kuangalia, ni kweli hivi vitu pengine alikuwa navyo, pengine alikuwa na hofu, sasa mimi nimetoka huko tu, kizazi kilichokuwa kinanifahamu hakipo tena, wataniona mimi ni nani? Lakini hakutakiwa kuangalia kule kwake, kujiangalia yeye, alitakiwa amwangalie Mungu ambaye anamtuma. Ndivyo hivyo nasi inatupasa leo, Mungu anapotuita sio kwa sababu tunaweza, ila tujue kwamba Mungu atatuwezesha. Lakini pia tusitafute sababu kujiuliza. Hautapata majibu ya maswali yote, jua tu Mungu akiongoza majibu yote yatapatikana njiani. Asante.
Kitu zaidi ambacho naweza kuongeza hapa ni kwamba Musa wakati huu alikuwa ameshajifunza unyenyekevu. Maana ukifikiria anasema mimi ni nani hata niende, yaani kwamba anajiona mtu wa chini kuliko hata watumwa. Okay, anaweza akawa anajiona ni chini kuliko hata nani huyu Farao. Pamoja na kwamba yeye alipata mafunzo hayo hayo, anaweza kuongea naye kwa lugha hiyo, yani kama ni lugha ambayo inatakiwa, sio kwamba haifahamu, anaifahamu. Yani na pia anajua jinsi anaweza kuongea na Waisraeli wenzake, anaweza kuongea nao, lakini tunaona hapa akiwa na sijui ni unyenyekevu, sijui ni namna gani, yani kwamba anajiona kwamba yuko chini sana, yani ni kama vile baada ya kukaa huku kuna kitu ambacho, kuna namna ambavyo amejiona tayari ambayo ni tofauti na mwanzo. Kwa mara ya kwanza alikuwa anajiona kwamba nina nguvu, naweza nikampiga huyu mtu akafa. Yani kwa sababu nimeona siwezi kuendelea kuangalia akipigwa namna hii, nina nguvu naweza nikampiga, au labda ninaweza kuongea nikawapatanisha hawa Waisraeli. Yani ni vitu ambavyo alikuwa na uhakika navyo, lakini hapa tunakutana na Musa akiwa hana uhakika sana kwamba na hivi vitu kwamba vipo sawa, lakini haviamini kama ni vitu ambavyo vinaweza vikafanikisha lolote. Katika hivi visingizio, je, we mpenzi mtazamaji ni mmojawapo kati ya watu ambao unakuwa unatoa visingizio vya namna hii? Mungu anatuita katika vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kuvifanya, whether kwenye kazi ya Mungu au hata kijamii. Maana unajua hata viongozi hawa tunaowategemea hata kipindi hiki cha uchaguzi wanaoenda kuchaguliwa, au pia wako chini ya Mungu, na pia utekelezaji, yani jinsi wanavyofanya kazi zao na kutekeleza majukumu yao ni vile ambavyo inatakiwa impendeze Mungu katika hivyo pia. Je, na hata zile vitu vidogo vidogo, umebarikiwa na familia, umebarikiwa na kazi, umebarikiwa na kitu chochote ambacho kiko chini ya uwezo wako wewe kukiweka sawa au kukitawala. Je, tunafanya sehemu yetu au ndo yule mimi ni nani? Na sisi kama Wasabato tuna ile kitu ambacho tunasema kwamba mimi sina talanta hiyo. Mimi kwa kweli najiulizaga mara mbili kuhusu hiyo kauli kwamba huna talanta hiyo, sasa utaipataje? Maana usipokuwa nayo basi hutaishi, hutaweza kufanya hicho kitu kwa sababu huna hiyo talanta. Hapana, tumeona mambo mbalimbali hapa kwamba Yesu ya Bwana sio kwamba anamuita tu Musa, lakini ana uhakika na kile ambacho anamwezesha, na pia hata majibu anayompatia tunaona ni majibu ambayo yanatakiwa yampe ujasiri, lakini tunaona kweli moyo wake ulikuwa tofauti, kwa sababu mwisho wa siku ilibidi aseme tu wazi, mimi naomba tu uchague mtu mwingine. Basi tuwe wa kujitoa, tusiwe watu wa kusema mchague mtu mwingine, mimi hapa hapana. Basi kama kuna jambo lingine
labda tu cha kuongeza, kuna kitu muhimu sana kuna maombi ya maisha, kwamba anasema jambo muhimu zaidi kwa Bwana sio kitu, miliki, mafanikio, ajenda au utendaji, Bali ni mahusiano. Mungu aliye hai ni Mungu wa mahusiano. Mahusiano ya kibinadamu huanza na uhusiano wa wima na yeye na kutafsiri katika mahusiano ya usawa kati ya kila mmoja. Kukutana kwa Musa na Mungu kulimfanyaje kuwa mtu mpya na kiongozi mkuu? Kwa hiyo kwamba Mungu anachohitaji ni mahusiano. Tunaona alitaka hata kuuliwa mtoto wake njiani wakati wanarudi kwa sababu ya kutotaka kusikiliza. Kusikiliza ndiyo mahusiano. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tujali sana mahusiano. Mahusiano ni ndio wito. Anasema unaweza ukaona mambo mengi, lakini wito wa Mungu anajali mahusiano.
Amina. Basi kaka Machibe atufungie kwa ombi.
Tuombe. Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno ambalo tumejifunza leo. Katusaidie tuwe tayari wakati unapotuita, kwani umeahidi kutuwezesha. Ndivyo tuomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.